Welcome to NICEONE Channel. Cha kufanya subscribe now to get more videos. Okay guys. Oh. Okay. Leo tunaenda kuangalia simple way to get your girlfriend or boyfriend messages, call, WhatsApp messages and Facebook messages for free. Yaani jinsi ya kupata message za mpenzi wako ama ni girlfriend ama boyfriend wako bure kabisa. Okay. Kitu cha kufanya, chukua simu ya mpenzi wako kisha washa data au wifi kutoka kwenye simu yako, nenda kwenye browser ya simu yake kwenye Opera Mini ama Vidmate au Google Chrome, kisha sehemu ya kusearch andika www.spyphoneapp.com. Baada ya hapo bonyeza search au enter. Au unaweza kuchukua mfano mzuri kwenye picha iliyopo kwenye picha pembeni hapa. Okay. Baada ya website yako kufunguka, utabonyeza sehemu iliyoandikwa download Spy Phone App kama unavyokuonyesha kwenye picha hapo. Baada ya hapo utabonyeza download Spy App Phone kwenye site itaonekana kama hivi. Kisha utabonyeza download na utaweza kudownload. Baada ya kubonyeza download, unatakiwa kujaza terms na conditions za hii app kwa kubonyeza box kama inavyoonekana, pia kujaza captcha kama inavyoonekana hapo. Baada ya kumaliza kila kitu, unaruhusiwa kubonyeza download ili kuanza sasa kudownload app yako kwenye simu ya mpenzi ama rafiki au mwanao ili uweze kupata taarifa zake. Hizi terms na condition ni muhimu kwa sababu hii application ipo kinyume na sheria za kibinadamu. Kwa hiyo unapaswa kujaza hizi terms na condition ili Spy Phone iweze kutambua. Okay. Baada ya faili ama app yako kuwa tayari imemaliza kujidownload, kabla ya kuifungua, unatakiwa kwenda kwenye setting ya simu yake na kwenda sehemu iliyoandikwa security. Baada ya kufunguka, utaenda moja kwa moja mpaka kwenye sehemu iliyoandikwa unknown source na kuiwasha, means kwamba iwe on kama inavyoonekana hapo kwenye picha. Hii itakuwezesha kuweza kuitrack nini ama kuiruhusu hii application iweze kujidownload kwa sababu sio application ambayo ipo katika Play Store. That's why tunatakiwa support kufungua unknown source ili kuweza kuallow installation ya hiyo application. Okay, baada hapo naenda sasa kaifungue app yako ya Spy. Baada ya kuifungua na kumaliza installation itaonekana kama picha namba 1 hapo, kisha utabonyeza accept next. Accept next. Baada hapo itafunguka kama hapo kwenye picha namba 2. Unachotakiwa kufanya ni kujisajili na kutumia akaunti yako ya Google, na maanisha email yako, na itakubidi uifungue kisha ujisajili kama inavyoonekana hapo picha namba 2, na hiyo akaunti yako ndio itakusaidia kupata SMS call na taarifa zote za simu ya mpenzi wako ama rafiki yako. Baada ya hapo utabonyeza register ili uweze kujisajili na kuweza kupata ama kuitrack hiyo simu ya mpenzi wako. Baada ya kujisajili ama kujiregister, itafunguka na kuonekana kwenye picha kama inavyoonekana kwenye picha namba 1. Kisha utabonyeza active admins rights, kisha itakudirect moja kwa moja kwenda kwenye hiyo app yako, na unatakiwa ubonyeze ama uiruhusu kukupa taarifa ama itrack uweze kupata simu zilizoingia, SMS kutoka WhatsApp na taarifa kutoka kwenye simu ya mpenzi wako ama mwanao. Uff. Baada ya kumaliza hatua zote, hide hiyo app yako na close ama funga application, funga hiyo application, maana utakuwa umemaliza kutrack simu yake. Na sasa unaweza kupata taarifa za simu yake kupitia simu yako mkononi ama kompyuta yako. Mimi nitatumia kompyuta yangu kupata SMS na simu zilizoingia kwenye simu ya mpenzi wangu. Hey, let's move on in the next level. Okay. Sasa cha kufanya sasa naenda kuitrack simu yangu ama simu ya kipenzi changu. Okay? Kitu cha kwanza, kitu cha kufanya, unaweza ukatumia simu yako kuitrack simu ya mpenzi wako ama unaweza kutumia kompyuta kama mimi.
Jojo anakuja. Huyu ndio nataka nifungie. Hiyo siku niliona blood sister.
Mimi nitatumia kompyuta,
Nikaja nikaona akaja mwenyewe kaja wapi?
nitafungua Nitafungua Google Chrome nani Mozilla Firefox ambayo ipo katika mashine yangu, ambayo nitaandika
Umeposti gani?
we.spy phone hapo
Amiko mara.
.com,
Mimi amerudi.
then nita click enter.
Fanya haraka nijisikie.
Iwa ya itafungwa kama hivyo. Kisha nitaenda katika sehemu iliyoandikwa download spy phone app.
Kwa kile
Okay, ta click then tasubiri ifunguke. Network nayo iko slow kinoma. Ya imefunguka kama hivyo. Katika hii set yangu kuna sehemu hapa ambayo natakiwa ni fill ili niweze kuipata sasa, kupata details za ile simu ya mpenzi wangu. Okay. Kwa hapa nitajaza email ambayo tusha kule hatua kwanza tumeshaijaza katika baada ya kuinstall application kwenye simu ya mtu ambaye tunahitaji kuzipata taarifa zake. Sasa zile email ndio huja kuziandika hapa ili uweze kupata taarifa kutoka kwenye ile simu. Okay, mimi nitaandika email yangu ambayo tayari nishaiweka katika simu ya mpenzi wangu Lucas Morian. Okay. Then nitaandika password yangu. Password.
Unaambia masuala ya ngwa ulijemua mara kwanza wewe mwenyewe.
Okay.
Amkubali.
Then ta click enter guys. Click enter kama hivyo.
Haya ishi. Lakini watu ningeomba kabisa hapa tukuongea nini ile.
Section don't save. Don't save. Sio ifunguke. Ifunguka. Simu ya kipenzi changu ni Tecno G5. Okay. Kama inavyoonekana hapo Tecno G5 Agasti 20, 2019 na maelezo mengine yote. Hapa kuna call logs, ambazo hizi call logs ni application ama mafaili ambayo yapo katika simu yako.
Naona kisa.
Hapo ingia, ukiangalia vizuri hapa, ukianza katika logs, funga file logs. Logs yangu inaletea hapa kuna SMS, kuna SMS zipo 109. No, SMS zipo 109. Foni simu zilizoingia zipo 47, ila new ni 0. MMS 0, ring system, browser, Facebook message, WhatsApp message, contact iko moja ambayo ni Miyadi, ambayo ameiadi na ni kipenzi changu kimeiadi hiyo contact moja. Kuna kalenda, kuna Viber, kuna Skype and etc and etc and etc. Then mimi nitafungua katika application yangu ya phone, inaangalia phone ambazo ziliingia. Phone zilizoingia ziko nyingi guys, ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi, 47. Naweza nika continue kama hivyo. Ziko nyingi ase, ziko nyingi, ziko nyingi. Even if hata katika message, even if hata katika message pia message, SMS, fungua message.
Sasa mimi mbona sijacheza? Ah, tulia, mimi mbona sijacheza?
Even if katika message also ziko nyingi, ziko nyingi kama tulivyoambiwa kule 109.
Sawa, kucheza tulia. Upo sawa.
Message ziko nyingi, inaonyesha tarehe pia namba.
Upo sawa. Tunaenda hivi au unaendaje? Upo sawa, kama upo sawa tunacheza sawa.
Tarehe na namba. Namba yake, namba yake, namba yake.
Sasa hii nani ya mwisho nani katoa? Umetoa wewe?
Yeah.
Kaanza mwino.
Okay, na kama hivyo.
Kwanza mimi.
Pia kitu kingine guys ambacho nataka niwaambie kwamba hii application free kwa mwezi mmoja, iko free kwa mwezi mmoja, then unakuja baada ya huo mwezi kuisha unakuja kufanya payment, ambayo hiyo payment inakuwa ni ya kudumu.
Wewe mkono wako Wewe mkono wako kule sasa tunacheza vipi mkono? Sasa kupata wewe. Ndio wewe kupata wewe. Nimecheza hapa, nimepiga nimeanza hii hapo ya kwanza.
Okay?
Mwino ndio kaanza kutoa hii kupata hii.
Hiyo ni payment inakuwa ni ya kudumu ambazo ngoja nikuonyeshe.
Mwino hiyo.
Bado ukienda katika masuala ya payment hapa kuna $10 ambayo utatumia ndani ya mwezi mwingine tena, achana ile free utatumia ndani ya mwezi mwingine. Pia kuna 3 months sasa hapa $20, kuna 6 months $30, kuna 1 year $40. Kumbuka $10 ya Tanzania unajua ni sawa na shilingi ngapi? Ni sawa na shilingi, hebu calculate, 10 mara 5,000 shilingi 50,000.
Yeah, easy tu. Mwezi mzima unaweza ukapata call la mpenzi wako nini kwa shilingi 50,000. Hiyo ni kwa mwezi. Kwa mwaka utapiga hapo, utakalculate, utapata jibu.
Mimi
Okay, thank you guys for watching this video.
mimi ngapi ngapi tatu.
Pia usisahau kusubscribe cause there are many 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 videos coming, zinakuja.
Mimi mara kwanza nimejumlisha nimekubali. Kama najumlisha nyie mnajifanya nyie ndio mnajua nasikia uchungu. Mjumlisha nyie.
Kwa usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kuzipata. Thank you for watching this.
Ndio hivyo.